Neno la Mungu, chakula cha washindi. Neno la Mungu, chakula cha washindi. Chakula cha washindi. Chakula cha washindi. Neno la Mungu.
Kanuni ya pili ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Kupanda na kuvuna. Kama kuna kupanda, basi kuna kuvuna. Kuna siku moja utavuna unayoyapanda. Na tukisema kupanda, usifikiri ni mbegu tu za shambani. Maisha yetu tunayoyaishi leo ni mbegu. Kuna siku tutavuna, hata kama sio leo wala kesho, tutavuna. Matendo yako, kuna siku utavuna. Maneno yako, kuna siku utavuna. Neno la Mungu linasema kitabu cha Galatia sura ya 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, naye apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo kuwa makini, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Hiyo ni kanuni Mungu alishajiwekea kwamba kila kitu anachopanda mtu kuna siku moja atavuna. Je, unazungumza nini? Je, unafanya nini? Unapokuwa na watu wengine unazungumza nini? Unapokuwa na watoto wako wewe mzazi unaongea nini? Ile ni mbegu unapanda kwa watoto wako. Kama ni chuki, maneno mabaya, kuchukia watu wengine, kusema vibaya watu, kusengenya watu, kulalamika, kunungunika, ile ni mbegu inapandwa mpaka kwa watoto. Utashangaa na watoto wako wako vile vile kama wewe. Kwa sababu gani? Ni mbegu ulikwisha kuwapandia. Lakini maneno unayozungumza kwa watu wengine, je, ni maneno yenye baraka? Neno la Mungu linasema barikini wala msilaani. Yale maneno ya laana unayopanda unajipandia mwenyewe. Kuna siku moja ataleta matokeo na matunda. Wewe mwenyewe ndio utakuwa mnufaikaji namba moja. Kama ni mabaya utanufaika nayo mabaya. Kama ni mema utanufaika nayo mema. Kuwa makini na maisha unayoyaishi kila siku, kwa sababu maisha tuliopewa, muda tuliopewa kwenye maisha, kila wakati tumepewa muda wa kupanda. Kuna kupanda, na kama kuna kupanda kuna kuvuna. Hakikisha maisha yako yanakuwa na ushuhuda mzuri, mwenendo wako uwe na ushuhuda mzuri kwa watu wengine, kwa sababu kuna siku moja utavuna ulichokipanda. Mwenendo wako, tabia zako unazoziishi, kuna siku moja utavuna. Utashangaa watu hawakupendi, utajiuliza kwa nini hawanipendi, kwa sababu tabia zako ulipanda. Hivyo kuwa makini, kuwa makini kwenye maisha. Kila kitu unachokifanya usisahau kwamba kuna kuvuna. Maneno utakayozungumza, matendo yako, utakavyokuwa ukiwatendea watu wengine, usisahau kwamba kuna siku utavuna. Ukiwatendea ubaya, utavuna ubaya. Ukiwatendea wema, utavuna wema. Ishi na watu vizuri, watendee yaliyo mema, wafanyie yaliyo mema, kwa sababu kuna kuvuna. Hata kama sio kwa ajili yako, kuna watoto wako, kuna watu wa karibu yako wanaokuhusu. Kuwa makini, mtu wa Mungu. Kanuni ya kupanda na kuvuna haijabadilika. Usiwaseme wengine vibaya kama hutaki kusemwa vibaya. Kuna siku na wewe utasemwa vibaya, kwa sababu hiyo ni mbegu. Usiwadhulumu watu wengine, kwa sababu na wewe utadhulumiwa. Wahurumie watu wengine, watendee kwa wema, gusa maisha ya watu wengine, na wewe ndivyo hivyo utakavyoguswa maisha yako. Mungu atatoa watu na wewe atagusa maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unaishi maisha yanayompendeza Mungu kila siku, ukijua kwamba maisha tunayoyaishi, muda unaoishi siku ya leo ni mbegu. Unavyowatendea watu wengine ni mbegu. Unavyozungumza na watu wengine ni mbegu. Kila kitu unachokifanya ni mbegu. Kuna siku utavuna. Je, utakuwa tayari kuvuna ambayo unayafanya leo? Uko tayari kuvuna maneno mabaya unayosema kwa watu wengine? Uko tayari kuvuna tabia zako? Uko tayari watoto wako wawe na tabia kama zako? Uko tayari utendee unayotendea watu wengine? Kama uko tayari, badili mwenendo wako. Anza kuishi vizuri. Anza kuishi kwa uaminifu, ukijua kwamba maisha hayo uliyopewa siku ya leo, maisha uliyopewa wakati huu, kuna siku utavuna. Mungu akubariki. Naamini umejifunza.